Napenda nipitie vipengele kama vitatu hivi, kwamba namba moja, silaha hizi ni za kiroho na zimetoka kwa Mungu, zimebebwa na neno la Mungu, hutumika kwa kujitiisha chini ya kweli, maisha ya haki, upendo, injili na tumaini la wokovu. Hizo silaha zinatumika huko, ni za kiroho. Kama patapo muda soma Efeso 6 mstari wa 11 hadi wa 14. Mtume Paulo anafundisha juu ya kushindana kwetu kwamba sio juu ya damu na Waefeso 6 mstari wa 11 hadi wa 14. Na pia unaweza kuandika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari ule wa 8. Silaha hizi sio za kimwili. Silaha hizi sio za kimwili. Namba moja, ni silaha za kiroho na zimetoka kwa Mungu. Namba mbili, vita hii haiwezi kuendeshwa kisaikolojia. Ukatumia saikolojia, ufalsafa, sayansi au vipaji mbalimbali vya kiufundi, mipangilio na maarifa ya kibinadamu. Hizi ni silaha za kiroho, haziwezi kuendeshwa hivyo. Hizi ni silaha za kujitoa kikamilifu kwa Mungu katika maombi ya bidii ili kuleta suluhisho na kutangaza Injili. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika vita hii. Amina. Hebu sema, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika vita hii. Katika vita hii tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama utakaa umekaukiwa kaukiwa, humtafuti Roho Mtakatifu, alafu unategemea upambane vita hivi, mpendwa, usishangae umelala wakakunyoa nywele. Maana huna Roho Mtakatifu, huna nguvu za Mungu. Watakutoa kitandani unakulaza chini na nywele wamekunyoa. Huna Roho Mtakatifu na wala humtafuti wala hutafuti nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Umekaa kaa tu. Si niliwashuhudia siku ile hapa, kuna mhubiri mmoja alienda mahali fulani huko, akapanda jukwani akawa kipofu, akaondoka. Wakamteremsha, mkutano ukaishia hapo. Mwingine alikuwa Pemba, anasimama ahubiri, anastukia ameamkia yuko Mkwakwani Tanga, wanaambia mbona huko huku leo hakuna mechi, huko uwanjani na hakuna mechi. Ufalme wa giza nao umejipanga kivyake. Sasa ufalme wa Mungu, wana wa Mungu lazima wajipange kikamilifu na wana silaha nzuri. Napelekwa kutizama mechi Mkwakwani na wala hawajatangaza kwamba kuna mechi, unashangaa shangaa pale, badala ya kufanya kusudi la Mungu lililokuleta. Ni uzembe kukaa kiuzembe. Wapendwa, tunapokaa kiuzembe tunapata hasara, tunafungwa magoli ambayo hayatustahili. Kwa hiyo vita hii haiwezi kuendeshwa kwa ujanja ujanja, kwa mbinu mbinu. Roho Mtakatifu anahusika 100% kuisimamia vita hii mwenyewe. Namba 3, tunahitaji kuyatiisha mawazo yetu. Hapa nitatembea, kuna vipengele kadhaa kuhusu kuyatiisha mawazo yetu yote yafungamane na mapenzi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu kuyatiisha mawazo yetu, namba 1, nasema Mungu anajua mawazo yetu yote, hakuna tunaloweza kumficha. Na ukifungua Mathayo 12 mstari ule wa 35 hadi 37, hapa tutapasoma Mathayo 12 35 hadi 37. Hapa tutapasoma kwa habari ya kusema sema ovyo, kuzungumza zungumza bila mpangilio. Kuna onyo hapa kwa habari ya watakatifu, maneno yetu yamehesabiwa. Nitaanzia hapo 35 hadi 37. Mtu mwema katika akiba njema hutoka mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoka mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Mwenzenu na mimi napenda story, napenda kuongea sana. Lakini ninaposoma neno hili naanza kumwomba Mungu niwekee break kwenye, niwekee mngojezi kwenye kinywa changu, ili niwe na maneno machache yenye faida, yenye mahesabu. Kumbe bla bla, manunguniko nunguniko na maneno yasiyo na maana yanawekwa kwenye hesabu na utayatolea hesabu siku ya mwisho. Tiisha, anasema tunahitaji kutiisha mawazo yetu na maneno yetu. Pia unaweza kusoma Warumi 14 mstari wa 12 kwa wakati wako. Kipengele cha B ya hapo namba 3. Tujue kwamba ufahamu ni uwanja wa mapambano. Ufahamu wako ni uwanja wa mapambano. Wapendwa, naeleweka? Naeleweka? Ufahamu wako ni uwanja wa mapambano. Kuna mapambano kutoka ndani, hoja kutoka ndani na hoja zinazotoka nje zinapambana na mtu huyo huyo. Huyu anayetoka nje ni adui, anatumia kupampu salamu zake kwako. Lakini kuna mapambano, mawazo mengine yanatoka ya kimapambano yanayotoka ndani kwako. Sasa unatakiwa kuwa makini kupima wazo hili linatoka kwa Mungu au linatoka kwa yule adui. Usijadili kichwani mambo yasiyofaa. Mambo unapojua mambo haya hayafai, ni ya hasara, usikae unajadili. Unajadili nini? Unaweka mjadala kichwani kwa wa Filipi 4 mstari ule wa 8 anasema, labda hapo nipasome. Wa Filipi 4 mstari ule wa 8. Wa Filipi 4 mstari ule wa 8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Hebu tuseme wote, yatafakarini hayo. Yatafakarini hayo. Yatafakarini hayo. Yepi? Mambo mema ndio myatafakari. Wengine wameanguka dhambini kwa sababu mawazo yake yanapelekwa mawazo yake yako kama bendera. Hana muda wa kutafakari neno la Mungu. Mawazo yake yako bendera. Yako kama bendera. Mara kamepita kapepo kauzinzi anaanza kufikiria, hey, kweli. Unajadili na shetani. Ukicheza na shetani, ukijadiliana naye, atakupeleka kwenye matakataka, anakupeleka shimoni. Mawazo yako yatunze, ni ya thamani sana. Unajua, unapokuwa umeokoka, wewe ni chombo cha Bwana. Tena inabidi umwambie Mungu, nisaidie, maana umepewa mwili, nafsi na roho, ukae vizuri. Usiruhusu fikra mbaya kuchukua nafasi kwako. Kipengele cha 3, jaza fikra zako mambo ya Mungu. Tusome Wakolosai 3 mstari ule wa pili. Wakolosai 3. Wakolosai 3. Wakolosai anaelekeza kwamba yatafakarini yaliyo juu. Yatafakarini yaliyo juu Kristo aliko. Wakolosai 3 mstari ule wa pili. Unaweza kusoma kwa wakati wako. Wakolosai 3 mstari ule wa pili. Lakini uamuzi thabiti katika kuwaza na kutenda. Unaweza kusoma pia Zaburi ya kwanza mstari ule wa kwanza hadi wa 3. Anazungumza habari ya heri mtu yule asiyekaa katika baraza la wasio haki. Zaburi ya kwanza Ninakwenda haraka haraka maana tayari muda ume. Zaburi ya namba 1 mstari ule wa kwanza hadi nisome wa kwanza hadi wa tatu. Anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito na vya maji, na uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Kila alitendalo litafanikiwa. Mtu asiyekaa kwenye baraza la sio haki. Wapendwa, wako watu hapa wanakaa kwenye vibaraza baraza visivyowahusu. Niwape mfano mmoja. Jamaa mmoja alienda uwanjani kule, ilikuwa inacheza Simba na Yanga. Yule jamaa hajui mpango wa kukaa uwanjani kule. Yeye akaenda akakaa upande ule wa Simba. Yeye ni mwana Yanga yule jamaa, akakaa kule kwa Simba kule. Na mnajua Simba wanavyofanya mambo yao. Yeye amekaa kule, Simba wamepigwa chenga, wamekoswa bao, akasema eh! Alistukia kola hii imeshikwa huko, hajui nani amemshika. Anasema aliteremka zile ngazi sijui ngapi, hajui ameteremka saa ngapi. Sema ulikujaje huku wewe? Na maneno kibao yanamsindikiza nyuma, huku kwenzi nini na shati ishachanwa kola, anateremka anaondoka. Sema bwana, nimekaa upande ambao sio wangu, kumbe mimi nitakiwa nikae jukwaa lile la kule. Sasa wale wasiokaa wanaokaa kwenye baraza la wasio haki waliookoka sio upande wako, vibaraza vingine sio vyako, unajichanganya. Watakapokugundua utastukia tu kola imebaki kule, wewe umekuja yuko hivi hivi. Una vibaraza vyako vya kushuhudiana mambo mazuri, Mungu ametenda, Mungu amefanya hivi, Mungu ametuagiza hili. Tuna stori nyingi za kimungu, amina. Lakini ukikaa kwenye vibaraza vya wasio haki, yatakukuta yule jamaa ameenda jukwaa la Simba, yeye ni mwana Yanga. Alafu Simba wamepigwa chenga kule, wamekoswakoswa bao, wakaanza hey! Asikia kola imedakwa juu juu. Ndio umefikaje huku wewe? Mwana haramu, umefikaje huku wewe? Anasikia kola kipande cha shati kimebaki huku, anasindikizwa na kwenzi, anateremka, anahama, anatafuta jukwaa lake liko wapi. Yasikukute hayo. Yasikukute hayo, ni mambo mabaya. Wewe cheza upande wa wana wa Mungu, kaa na wana wa Mungu. Kaa, marafiki zako ni wale waliokoka. Usiende kwa baraza la wasio haki. Ni moja ya tabia zinazojengwa hapa. Alafu mwisho kipande cha 4 anasema kataza macho yako kuwa chombo cha tamaa mbaya. Hapa nitafunga breki kidogo. Watu hawayadhibiti macho yao. Kuna watu wanacheza na simu hizi. We umeokoka unatazama picha mbaya mpaka udenda unakutoka mdomoni hivi, unaangalia hivi. Picha mbaya, picha chafu. Yaani hapo kabla hawajakutumia pepo likukamate, unajiambukiza mwenyewe pepo. Yale ni mapepo, ni maroho machafu. Ule ni ufalme mwingine, unajichanganya. Kwa hiyo anasema kataza macho yako. Ayubu 3 mstari, Ayubu 31 mstari ule wa kwanza. Ayubu 31, ngoja tupasome hapo. Ayubu 31 mstari wa kwanza. Ayubu 31 mstari ule wa kwanza. Ayubu asema, nitafanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Ayubu mwanababa huyu anasema nitaagana na macho yangu.